It shall be permanent. What the Lord has done for me. Can I bless you? You know, unasikianga mambo ya Mungu, sometimes una doubt. Is it real? Is it kweli? You people, are you saying, is it true? I want to tell you, God is real. And God works miracles. Okay? Slowly by slowly, you are growing spiritually. Kuelewa mambo ya Mungu ndani. So, he works miracles. Because sometimes unaona vitu unasema, I don't believe. Ngoja tu kwanza nione how, when, what. Don't worry. I pray for your faith to grow in the name of Jesus Christ. One day God will use you. Because Mungu anatumianga watu wana doubt sana, ndio awaonyeshe nguvu zake, to prove to them that he can use you, he can do miracles. Okay, what's your name?
I'm Grieving Oderema.
Huh?
Grieving.
Talk to me about your education.
Okay, nilimaliza 4.
Hmm?
Nilifikia form 4.
Form 4. Mwaka gani hiyo?
Yes. 2022.
2022.
Yes.
Okay. Okay, reason why I'm saying this, according to me, not yet, because there was some shame. There was some what happened, you never expected this. But according to me, it's not over. There's still another class ahead of you. So look forward for this class. God will open a door for you in Jesus' name. And God will use you one day. Unanielewa? Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. I'm praying for the fathers of this family. Wamefungwa, stagnation. The fathers of this family. What I'm looking at is stagnation. Hakuna mtu anaweza kuinua mwingine. Kwa nini? You call them uncle, you call them whatever, your uncle, so what? God's intervention in Jesus' name. Thank you, Lord.
Okay, kwa majina naitwa Grieving Oderema na natoka Mlolongo. Ndio alikuja kwangu akaniuliza kuhusu kwamba niko na doubt about the word of God.
You know, unasikianga mambo ya Mungu, sometimes una doubt. Is it real? Is it kweli? You people, are you saying, is it true? I want to tell you, God is real. And God works miracles. Okay? Slowly by slowly, you are growing spiritually. Kuelewa mambo ya Mungu ndani. So, he works miracles. Because sometimes unaona vitu unasema, I don't believe. Ngoja tu kwanza nione how, when, what. Don't worry. I pray for your faith to grow in the name of Jesus Christ. One day God will use you. Because Mungu anatumianga watu wana doubt sana, ndio awaonyeshe nguvu zake, to prove to them that he can use you, he can do miracles. And God will use you one day. Unanielewa? Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord.
No, but there's some things will happen hadi mimi nakuwa na doubt, nashangaa juu there's a point unapata maybe some miracles happens whereby unashangaa, hey, mbona hadi mimi isinifanyikie? Unaona? Na unashangaa mbona ifanyikie tu wengine at some point na kwangu haikuja. Lazima ndo at some point maybe hizo doubts zinatokea. The miracles siwezi specify, but it's just a way where maybe some of my friends wenye naweza jua, as in life yao, let me say for example, ni just my friends wenye tumekuwa tukisoma nao. So like hiyo issue amesema about my education.
Okay, what's your name?
I'm Grieving Oderema.
Huh?
Grieving.
Talk to me about your education.
Okay, nilimaliza 4.
Hmm?
Nilifikia form 4.
Form 4. Mwaka gani hiyo?
Yes. 2022.
2022.
Yes.
Okay. Okay, reason why I'm saying this, according to me, not yet, because there was some shame. There was some what happened, you never expected this. But according to me, it's not over. There's still another class ahead of you. So look forward for this class. God will open a door for you in Jesus' name.
Wenzangu wenye nimekuwa nikisoma nao, tumemaliza nao form 4, wamemaliza form 4 wakajoin nao, wengine wako nini, wameenda inasemekanangaje, wako kazi, na mimi bado tangu nimalize tu niko tu na struggle, sijai join. So ndo huwa nashangaa, hey, kwani mimi ndo njia zangu zimefungana tu, wenzangu wanabarikiwa na mimi. So that's way na kuanga na doubt at some point. I will not doubt. I'm feeling great, I'm feeling blessed. Naona njia za Mungu zitafunguka kutokana na zile jinsi nilivyoongeleshwa na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Yeah, it always come at some point, but si hivyo sana, si. Hiyo nayo ndo kitu inanipea stress by the way, at all, at all. Juu obvious siwezi kulingana na life naishi, ni ile life yenye I'm not si expect kukua in that level, yani hiyo level ya maisha whereby the only thing huwa inanipiga stress ni kwamba one day, one time at least nipate something, at least niendeleshe masomo yangu.
Okay.
Juu the way nilimaliza, the wazazi walishindwa by the way. It was like due to lack of school fees ndio ilifanya sikuenda further. That's the thing it always inanipeanga stress.
Okay.
And one day really, yeah, the big challenge with the school for my brothers.
Okay.
Yeah, I have some brothers that are, yeah, kuna mmoja pia alimaliza na mi, yeye pia alimaliza after me, though yeye pia bado ako tu nyumbani hajafanikiwa kujoin.
I'm praying for the fathers of this family. Wamefungwa, stagnation. The fathers of this family. What I'm looking at is stagnation. Hakuna mtu anaweza kuinua mwingine. Kwa nini? You call them uncle, you call them whatever, your uncle, so what? God's intervention in Jesus' name. Thank you, Lord.
In our family tuko tunaishi ile life ya yenye watu wasaidiani, ambapo mmoja akifanikiwa mwingine anaonea mwingine wivu, akifanikiwa hawezi saidia mwenzake, yani wanaishi kwa ile life ya chuki. So hakuna vile wanaweza endelezana. Ukijua kuona ukifanikiwa wanajaribu kutafuta mbinu vile wanaweza kubomoa wewe pia urudi kuwa chini, hakuna kusaidiana. Kwa hadi mi huwa na think about it juu there's no way as a family mwenzenu akijaribu ku grow up na nyinyi mna find the way ya kumdidimisha. So sasa mi huwa nashangaa mbona ifanyike hivyo na ni watu wa familia moja. That's imekuja kupata familia yote imetengana, whereby hadi sisi the way I'm here, niko na mandugu zangu by the way wako huku, wamefanikiwa fanikiwa, but they can't help. Yeah, they can't help due to the family issues. The word of advice to me today, mimi naweza advice watu leo wenye wananiona, in God everything is possible. Hata kiwe kimefichika aje, Mungu siku moja atakiweka wazi.